Aliyekuwa kamishna mkuu wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Allan Kijazi amestaafu rasmi katika shirika hilo baada ya kulitumikia kwa miaka 11. Akizungumza katika hafla ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kumuaga, pamoja na mambo mengine, amemshukuru Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwa kumteua pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuridhia kuwa kamishna wa shirika hilo na kumteua kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Tunawashukuru sana viongozi wetu mliotangulia kwa maneno hayo ya busara, na mzee Melamari leo ametoboa siri kwamba yeye ndiye alinishawishi nije TANAPA. Nakumbuka wakati huo TANAPA ilikuwa inaandaa ni scheme of service, miundo ya utumishi. Alikuwa anatembea na vitabu vyake viwili au vitatu, ananionyesha, anasema, unaona hii nafasi hii inakufaa. Nikatafakari, lakini mwisho wake nikakubali. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Bodi, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, siku ambayo nastaafu rasmi kama kamishna wa uhifadhi. Nimetumikia nafasi hii kwa miaka 11 nikiwa kiongozi, na nimepata fursa ya kujumuika na kufanya kazi na viongozi mbalimbali wa ngazi za taifa, mkoa hadi ngazi za chini. Lakini pia nimefanya kazi na wadau mbalimbali pamoja na wananchi na wafanyakazi wenzangu. Sifa zote mlizonipatia na mafanikio yote mliyoyataja, naamini sote tulitoa mchango kuweza kuzipata hizo sifa na mafanikio ambayo mmeyataja. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya kwetu sote. Hizi ni sifa za kwetu sote. Naomba tujipongeze. Napenda kuchukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuishukuru familia yangu kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Jenerali mstaafu Waitara, kwa maana ya mke na watoto, ambao kwa muda wote wa miaka 11 nilipokuwa natumikia nafasi hii walikuwa nami bega kwa bega kuhakikisha kwamba natekeleza majukumu yangu kikamilifu. Lakini pia nilitumia muda mwingi sana wa familia kwa ajili ya kufanya kazi za shirika. Lakini yote haya waliweza kuvumilia hadi siku ya leo ninapostaafu. Nawashukuru sana kwa uvumilivu wao. Kipekee kabisa napenda nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wangu ambao waliniona ninafaa kuwa kiongozi wa shirika la TANAPA. Na hapa nianze na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye aliyeniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa TANAPA. Lakini pia napenda kumshukuru sana marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliridhia niwe kamishina wa uhifadhi wa shirika la TANAPA, hasa baada ya mabadiliko ya muundo kutoka muundo wa kiraia kuwa muundo wa kijeshi. Hapa ukweli ni kwamba kulikuwa na uwezekano wa yeye kuteua kiongozi mwingine yoyote aweze kusimamia muundo huu wa kijeshi, lakini alikubali kunipa dhamana hiyo, na kwangu naiona ni heshima kubwa, na nashukuru sana kwa hilo ambalo aliliamua. Lakini kingine ambacho napenda kumshukuru sana marehemu Dr. John Pombe Magufuli ni kuniteua kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wakati huo huo Kuendelea kuwa kamishina wa uhifadhi wa TANAPA. Lakini pia napenda kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliniteua kuwa kamishina wa uhifadhi na naibu katibu mkuu na hatimaye katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili. Kwa hiyo mimi kwangu ni heshima kubwa kuweza kufanya kazi na marais watatu tofauti. Lakini haya yote yametokana na ushirikiano wenu, mshikamano wenu na kazi nzuri ambayo mliifanya na kuifanya TANAPA iweze kung'aa na mimi kama kiongozi wake niweze kutambuliwa na viongozi wa ngazi za taifa. Naomba tujipongeze sote. Hakika kwangu hii ilikuwa ni heshima kubwa kufanya kazi na kuongoza watumishi wa serikali kwa muda ambao nilipewa dhamana, lakini kikubwa zaidi kupewa nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mwenyekiti wa Bodi na wageni wote waalikwa, napenda pia kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wote ambao nimefanya nao kazi nikiwa mkurugenzi mkuu. Nakiri kwamba wengi wa wafanyakazi walijituma kikamilifu wakati wa utumishi wangu kwenye kutekeleza majukumu yao. Wengi walitoa maoni na mitazamo yao kuhusu namna bora ya kutekeleza majukumu na malengo ya shirika, na walionyesha moyo wa dhati wa kupendana na kushirikiana. Hata hivyo, kama ilivyo adha, uongozi si kazi rahisi na si rahisi kumfurahisha kila mfanyakazi. Wapo waliofurahia uongozi wangu, wapo waliochukia kwa sababu moja au nyingine, wapo ambao hawakujali ili mradi maisha yanasonga mbele. Haya yote ni sehemu ya uongozi na niliyapokea nikielewa kwamba mojawapo ya kazi ya kiongozi ni kupokea mitazamo tofauti na kuifanyia kazi. Kwangu mimi nilichukulia na ninaichukulia kwamba ilikuwa ni sehemu ya kunijenga. Hivyo napenda kuwashukuru wote bila kubagua na kujali mitazamo ambayo kila mmoja alikuwa nayo. Naelewa wazi kwamba wafanyakazi mlioko hapa ni wachache kati ya wafanyakazi zaidi ya 2000 wa TANAPA. Naomba mfikishe salamu zangu za shukrani kwa wafanyakazi wote ambao hawakuweza kujumuika nasi siku ya leo. Naomba sifa hizo pia wafanyakazi wa TANAPA mzipokee kwa mikono miwili, kwa sababu wote tumekuwa na mchango katika kufikisha level hiyo ambayo nimefikia kama kiongozi wa shirika. Tujipongeze. Nirudie tena kwa kusema kama ambavyo historia imejieleza jinsi nilivyoeleza, nimefanya kazi na viongozi wa awamu tofauti tofauti, na nikiri kwamba haikuwa kazi rahisi, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, busara, hekima na mshikamano na wafanyakazi pamoja na wadau mbalimbali, shirika lilifanikiwa kuendelea kuwa imara. Na waomba tuendelee na mshikamano huo, tuendelee kuwa na ushirikiano huo katika kufanya kazi zetu, hekima na busara itawale, pamoja na kuwepo kwa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mwenyekiti wa Bodi, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru watangulizi wangu kwenye nafasi ya ukurugenzi mkuu pamoja na wasaidizi wao wote ambao walijenga misingi mizuri ya uhifadhi na utalii kwenye hifadhi za taifa. Michango walioitoa kwenye utumishi wao kwa shirika hili imekuwa muhimu sana kwangu na watumishi wenzangu, kwani umekuwa ni mwendelezo wa mafanikio ambayo yameelezwa kwenye hafla hii.